Agasti 13 ilikuwa ni siku ambayo Yanga walikutana na Simba kwenye mchezo wa ngao ya Insani ambayo iliwakutanisha pia wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, ambayo hii dabi ya Kariakoo ilichezwa pale Mkwakwani jijini Tanga baada ya timu hizi zote mbili kuingia fainali, ambapo Yanga walimtoa Azam FC na walimtoa Azam FC kwa kumfunga magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Mtanzania Mzize pamoja pia na mshambuliaji wao ambaye anaitwa Aziz Ki. Lakini pia wakati huo wekundu wa Msimbazi walifanikiwa kuwatoa Singida Fountain Gate kwenye mchezo wa nusu fainali ambayo walimtoa kwa mikwaju ya penati. Sasa siku ya jana ndio ikawa grand finali ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wakaibuka na ushindi kwa kuwatungua Yanga kwenye swala zima la upande wa matuta. Sasa katika swala ambalo pia limefanyika siku ya jana ama katika mchezo wa jana ambapo pia walichoshana nguvu uwanjani zile dakika 90 kwa kutoa suluhu tasa ambayo hawakufungana, ilikuwa ni 0-0. Basi mwamuzi wakati wa mchezo ule akaamuru mchezo ule pia uende kwenye matuta kwa sababu ilikuwa lazima atokee mshindi ili pia aweze kuchukua ile pale ngao ya jamii ama ngao ya insani, ambayo pia ni mchezo unaokaribisha kwenda kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inatarajiwa kuanza siku ya kesho tarehe 15 Agosti. Sasa the story about jana ilikuwa pia ni kuhusiana na golikipa nambari 1 sasa hivi wa wekundu wa Msimbazi Simba anaitwa Ali Salim, ambapo pia Ali Salim alikuwa ni kinara kwenye mchezo huu hapa. Kwa nini alikuwa kinara? Alikuwa ni kinara kwa sababu ya kuokoa michomo mitatu ya wachezaji wa Young Africans, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, na aliweza kuwabeba mashabiki wa Simba na akawafanya pia mashabiki wa Simba wawe na shangwe nyingi sana. Kwa hiyo ile michomo ambayo aliiokoa na zile save alizozifanya mchezaji wa Simba, magolikipa wa Simba Ali Salim, ndiyo ambayo pia ikapeleka shangwe nyingi sana pale wekundu wa Msimbazi. Sasa jipya lililoibuka ni kutoka kwa Juma Lokole ambaye yeye ni mtangazaji wa Wasafi. Juma Lokole ambaye pia baada ya mtanange tu kumalizika akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaenda kuposti kitu kwa ajili pia ya zile pongezi. Tunajua Juma Lokole pia naye ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi. Sasa kitu ambacho amekiposti Juma Lokole kikaweza kumibua mpaka Marioo, kitu ambacho pia kilimfanya kumkasirisha sana Marioo. Marioo akakasirika sana kutokana na kauli ya Juma Lokole aliyoitoa kuhusiana pia na Ali Salim, golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba, aliyemhusisha pia na Paula ambaye ni mpenzi wa mtu mzima Marioo. Juma Lokole akaandika, Salim kipa wa Simba namuozesha Paula. Unajua eh? Sasa sijajua aliandika vile kwa masihara lakini au aliandika vile akimaanisha, ila tu ni katika furaha na katika kutoa pongezi akaamua kumpa maua hayo Ali Salim. Katika swala zima la kumpa maua akasema, Salim kipa wa Simba namuozesha Paula. Sasa hiyo kitu ambacho amekiandika na kuandika hivyo mtu mzima Juma Lokole ndio kitu ambacho kimekuja kumuibua Marioo, ambapo aliposti na yeye akaireply ile posti ya mtu mzima Juma Lokole akaandika, labda akuoe wewe. Labda akuoe wewe, kitu ambacho pia kimeenda mbali sana na kitu ambacho pia nimeona comments mingi sana pia ambazo zimetokea hapo, na hii inaonyesha wazi jinsi gani Marioo hajapendezwa na kauli ya Juma Lokole kwamba aende akamuozeshe mpenzi wake ambaye anampenda na anatarajia kumuoa. Na kama ambavyo pia juzi mama yake mkwe alitupanga kwamba barua yake Marioo imepokelewa pale kwenye familia ya mzee Masanja, barua ya uchumba ambaye anatarajia pia kumchumbia huyu hapa mpenzi wake Paula, ambaye Juma Lokole anasema kwamba Paula anakwenda kuozeshwa, ni atamuozesha kwa kipa Ali Salim, kipa ambaye ni wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa nimeona comments ya baadhi ya watu na huyu ameandika, anaitwa Matthew_Rota, alisema ila watu ni wachokozi, yaani ukamtoe sadaka mchumba wa mwenzio, akaweka na emoji ya kucheka. Lakini pia Mkuta Malima yanasema we Paula unamjua? Ni kama vile ameuliza swali, maana ameweka na kiulizo. Lakini pia Ray Tolesland akazungumza, yeye akacomment kwamba kabisa, yani maana ana shobo sana. Ndivyo ambavyo pia yeye ameandika kwa mtazamo wake. Lakini yote kwa yote inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Marioo hajapenda kauli ambayo ametumia Juma Lokole ya kwenda kumwozesha mpenzi wake kwa golikipa wa Simba Ali Salim ambaye ndiye kinara wa mchezo wa jana, grand finali ya jana iliyowakutanisha pia Yanga pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Ali Salim aliokoa michomo mitatu. Sasa ile furaha ya mashabiki wa Simba na ile hali ya mashabiki wa Simba ambayo pia wamefurahia, ndivyo ambavyo pia kila mmoja anaweza kaandika la kwake ambalo analiona linamfaa, ndivyo ambavyo pia kila mmoja anaweza kaandika lile ambalo pia kwa upande wake anaona kabisa linastahili. Na ndio maana Juma Lokole yeye akaonelea kwamba aandike hivyo na kwenda kutoa feeling zake kwamba kama ingewezekana akamuozeshe Paula kwa Ali Salim ambaye ni golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Marioo amechafukwa na Marioo hajapenda hata kidogo, lakini mpaka sasa hivi Paula hajaandika chochote na hajajibia chochote kuhusiana pia na hii kauli ambayo Juma Lokole ameiongea. Huenda anamjua vizuri Juma Lokole, huenda pia ameamua kumpotezea Juma Lokole, lakini sisi tutaendelea kufuatilia ili mradi tu tuendelee kuku-update kile ambacho kinaendelea kutokea. Lakini kama ndo kwanza pia na wewe unaitazama hii hapa inaitwa Marjo Media, unaweza ukasubscribe YouTube channel yetu ili pia tuweze kwenda sawa zaidi na uwe unakuwa wa kwanza kupata haya ambayo tunakuletea na kukudondoshea hapa. Vipi kwa upande wako, ikitokea mtu anataka kwenda kumwozesha mchumba wako ambaye umemchumbia, utajisikiaje na utafanyaje ama utachukua hatua gani? Sema hizi pongezi kama zimeenda viral sana eh? Zimeenda viral sana yani, najua zile. Mimi naitwa Mshomari Toto Dada. Big shout out kwako wewe ambaye haujawahi acha kuchoka kutufuatia.